Kuna taarifa nimekuletea. Kuna watu wameingia kwenye himaya yetu. Wamenikuta nimelala, wameanza kuchezea tumbo langu.
Wamefanyaje? Au wamejichanganya? Kazi wanayo, wataiona. Ayo, aiona hiyo. Twende tena. Hiyo, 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 aiona hiyo. Au niachie mimi. Sasa kinachohitajika nyinyi wawili, inatakiwa leo mchukue mkojo wangu mumpelekee yule binti tuliyomkamata mara ya kwanza pale, inatakiwa mkamnyweshe. Na hawa waliofanya kitendo hichi inatakiwa tuwakamate,
Mashura vipi?
Safi tu za huko.
Ah, huku kwetu salama.
Siku mbili tatu sijakuona.
Nipo, mbona umepotea hivyo?
Yaani nilijua tu utasema hivyo. Shamba linanisumbua mwenzio. Nimepanda mahindi na kumbe yanaliwa na wadudu. Yaani nimehangaika nimehangaika. Hivi siku mbili tatu unavyoniona ndio kidogo napumzika nyumbani.
Pole.
Haya, asante.
Hizi taarifa zinazoendelea humu kijijini umezisikia?
Taarifa zipi hizo?
Kuna taarifa watu wakienda kukata kuni wanapotea, watu wakienda kuteka maji wanapotea huko huko. Ina maana wewe hauna hizo taarifa?
Hayo maneno mbona hayana ukweli kabisa? Ha?
Ah, ni taarifa ambazo zipo.
Unajua Hadija, kijijini kwetu hapa kuna maneno ya kupapulisha sana. Mara huyu kasema hili, mara huyu kasema hili, usisikilize hayo maneno tu. Afu isitoshe, mimi nimekaa sana katika hichi kijiji. Sijawahi kuona hata siku moja kitu kimetokea cha kipumbavu chochote kile cha kuogopesha wala cha kutisha. Na kushangaa wewe unaniambia watu wamepotea, sijui msituni, sijui wamefanyaje.
tuwakamate, tuwafunge kamba kama yule tuliomfunga, au tuwaue. Na ndo maana mimi nikakuita wewe uje ujionee.
Sio wamefanyaje, hayo ni maneno tu.
Nimeyasikia, maana kuna jirani yangu mmoja naye kasema ndugu yake kapotea siku ya pili hata haonekani. Kwa hiyo nikasema nimuulize Mama Hadija, huenda naye kazisikia.
Mimi kwa kweli hayo maneno nayaona ya uongo tu. Ehe, na huo mfuko vipi? Umetokea?
Ah, nimetoka hapo kwa jirani aliniazima nguo ndo nimetoka kuzichukua.
Aha. Sawa sawa. Ehe. Na shamba vipi?
Mwenzangu, shamba langu mimi nimelitelekeza.
Unajua unanichekesha. Yaani unajiamini kabisa mwanamke. Unaongea nimelitelekeza. Unalitelekezaje shamba?
Si hawa wadudu wanaoharibu mazao. Yaani mimi sitaki hata kusikia.
Ah! Nakusikitikia sana mwanamke mwenzangu. Kwa sababu shamba ndo kila kitu hapa kijijini. Tunaishi kwa sababu ya mazao. Sasa unapotelekeza shamba unamaanisha nini? Tutakula nini hapa kijijini? Na njaa yote hii, eh? Shoga yangu, zingatia shamba. Mwenzako nimenunua dawa, nimeenda nimepulizia shambani kwangu. Mazao yangu sasa hivi yako vizuri kabisa. Unaonaje na wewe ukafanya hivyo? Hmm?
Sio kwamba sijui kwamba hizo dawa zipo, kwamba kuna mbolea, ila mwenzangu tatizo mimi mambo yangu sio mazuri sasa hivi.
Umeona sasa? Sasa sikia mdogo wangu. Sasa hivi kuna vikoba, kuna upatu, kuna kila kitu. Eh? Hata ukija kwangu tukizungumza vizuri, naweza nikakukopesha ukaenda kununua hata dawa, ukaenda kumwagilia shamba lako shoga yangu.
Ah, kweli?
Eh.
Mbona hapa pako hivi?
Nafikiri kuna watu walilala hapa. Huyu atakuwa tembo huyu.
Hmm?
Huyu atakuwa tembo.
Tembo.
Sasa unachoshtuka nini?
Sasa jamani, kwanza mimi hapa nilipo nishachoka. Kama kuzua nishazurura, kama kutafuta tushatafuta, tushagaragara kwenye msitu, mtu haonekani. Nimeshachoka.
Hivi wewe, hivi unachokiongea unakielewa kweli mdomoni mwako? Yaani hapa nikwambie, hakuna mtu akurudi kwenda nyumbani. Tunahakikisha tunamtafuta shemeji na tunarudi naye nyumbani.
Unamtafutia wapi? Kama kutafuta tushatafuta, unamtafutia wapi?
Umechoka?
Kabisa.
Yaani hapa hakuna mtu wa kwenda nyumbani. Wote tunamtafuta, tunahakikisha tunampata shemeji.
Subiri. Mimi kwa sababu mdogo wangu ni naye mzima wa afya. Huyu mwingine acha tu, kama akipotea kapotea tu.
Hivi wewe una akili kweli wewe?
Kwa hiyo kaka, tuondoke tumwache mume wangu huko porini.
Basi unavifikiria mume wangu tutamuona wapi?
Alafu unapotuambia wewe umechoka, alafu sisi tutakuwaje?
Alafu wewe ni mtoto wa kiume na takiwa ujikaze. Wewe ni mtoto wa kiume. Ukituacha sisi wasichana huku sisi ndo tutamtafutia wapi?
Ndio maana nikakwambiaje, yule hata yule ni mtoto wa kiume pia. Ndio maana anahangaika kwenye msitu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jinsia gani wewe? Jinsia gani?
Sijui.
Jikaze wewe mtoto wa kiume. Haitakiwi uogope ogope. Huyu ni tembo tu.
Tembo.
Sasa
Twende.
tangulia sasa twende.
Tangulia, kwa nini kutangulia bwana?
Wewe si ndo wa kiume natakiwa utangulie wewe.
Wewe unapanga hilo? Hebu tangulia.
Na wewe una jembe hapo.
Kaka twende.
Tangulia basi. Mimi sina nawalinda kunyuma.
Usijali wifi, mimi nipo.
Ndio maana mume hapa mwanaume naye alipo porini na anahangaika.
Wewe mimi naogopa. Lakini wewe ndo mtoto wa kiume ungetangulia, ndo nini sasa? Nini sasa?
Hamna, twendeni. Mbwembwe tu kumbe wote waoga. Nyo.
Twende huko.
Musa, njoo kwanza. Haya, unalala mpaka saa hizi. Hujui kuna shamba?
Unajua?
Ngoja nikutume kwanza dukani. Umeiona hiyo? Ukanue unga, ukanue mboga, tuje kupika, twende shambani. Sasa wewe ninavyokujua mwanangu, na mbichwa wako ulivyokuwa mkubwa afu akili hauna. Utaenda kununua mandazi utafunie njiani. Ashika hiyo. Hela hiyo.
Da, sema mama, kila siku tunaenda shamba. Juzi tumeenda shamba, jana shamba, na leo tena shamba. Tupumzike tu mama.
Hivi una akili wewe? Tusipoenda shamba tutakula nini?
Ile deni la mzee Nigo umelilipa pale?
Sasa inakuhusu nini mambo ya wakubwa hayo? Hebu nenda kalete unga tupike twende shamba bwana.
Mimi nakwambia hivi kama mama yangu tu.
Nitakupiga ujue wewe. Hebu nenda kalete unga upesi.
Umeniagiza nini?
Umeona sasa? Ha?
Nimekutuma unga na mboga.
Sasa umeongea bila kunipiga.
Nimekupiga wewe?
Da.
Nimekuchekecha akili ikae sawa, sio nimekupiga.
Sasa ndo mkofi kama huo.
Sasa umeona ukofi nitakuongeza. Haya, nenda.
Basi sasa hiyo.
Nenda kalete unga.